Wizara ya Usalama wa Ndani imetangaza kuwa walinzi wanaotoa huduma za kibinafsi watalazimika kupokea mafunzo na baadaye kusajiliwa na kukata leseni na Mamlaka ya Udhibiti wa Ulinzi wa Kibinafsi. Tangazo la wizara hiyo linawalenga walinzi wanaotoa huduma katika baa au vilabu maarufu kama mabouncer, pamoja na walinda usalama katika tamasha au migahawa ya spoti au burudani na wanaotoa huduma zao kwa watu mashuhuri. Kulingana na kifungu cha pili cha sheria ya udhibiti wa ulinzi wa kibinafsi wa mwaka 2016, mlinda usalama wa kibinafsi ni mtu yeyote au kampuni yoyote isiyo ya kiserikali na iliyosajiliwa kutoa huduma za usalama wa kibinafsi. Kanuni zilizotolewa chini ya sheria hiyo zinashurutisha kampuni zinazotoa huduma za ulinzi wa kibinafsi kuwachunguza wafanyikazi ili kuhakikisha kuwa wana cheti cha mafunzo ya ulinzi kutoka kwa mamlaka hiyo na wamepokea mafunzo yanayostahili. Vifungu vya 21 na 28 vya sheria hiyo vinapiga marufuku kutoa huduma za ulinzi wa kibinafsi bila ya kufanyiwa uchunguzi, kusajiliwa na kupewa leseni. Hapo kesho, mamlaka hiyo itaanza kuwahamasisha walinzi hao kuhusu shughuli ya kitaifa ya uchunguzi, mafunzo na usajili, ikilenga kuleta weledi, uadilifu na uwajibikaji katika sekta hiyo. Siku ya Jumamosi tarehe 6 Januari, walinzi katika klabu ya Kettle House waliwajeruhi wanahabari wanne na kuwanyang'anya vifaa vyao vya kazi baada ya kufumaniwa na maafisa wa NACADA katika shughuli ya kuwakamata waraibu na wauzaji wa shisha. Kulingana na mamlaka hiyo, watu 21 walikamatwa kuhusiana na tukio hilo. Kisa hicho kilishutumiwa na mashirika kadhaa yakiwemo Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK, ambacho kimewataka wanahabari hao kufidiwa. Tukio hilo ni mojawapo kati ya visa vya mara kwa mara vya walinzi wa vilabu kuwashambulia watu wakiwemo wateja na kuwajeruhi au hata kuwaua. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.